Natoa wazo tu Mheshimiwa Meya, kama mtanikubalia. Hebu nendeni mkatembee wilaya ya Njombe, mwende na wilaya ya Njombe, mwende na Ludewa, mkaone milima inavyobadilika kuwa mali, milima inavyobadilika kuwa pesa. Ile milima ile haiwezi kulimwa mahindi, lakini inaweza kulimwa miti. Na mkitaka kulima miti, gawieni watu wa maeneo hayo maeneo. Kila mtu awe na eka zake. Serikali ya mtaa au halmashauri yetu, manispaa yetu ifanye kazi ya kuandaa vitalo vya miti kwa ajili ya wananchi wa maeneo. Na msiseme mazingira, semeni biashara. Leo nyumba zote zinazojengwa hapa Sumbawanga, 70% ya mbao inatoka nje. Na mkoa huu ungeweza pia kuwa mkoa wa uchumi wa miti, wa mbao. Na nyinyi halmashauri mkianza mpango huu mtakuwa mnajiandaa wenyewe kiuchumi. Fedha mtakayopata kutokana na biashara ya miti ni kubwa kuliko aina yoyote. Na mnaona wenzenu wanapata pesa nyingi. Nimeona nilisema hili jambo kwa sababu haifai kuchelewa. Milima ya Pito, milima ya Malagano, Wipanga, Mbizi. Mimi nimezungumza na mkuu wa mkoa na nimezungumza na wataalamu wake wale wa Mbizi, wako tayari kusaidia namna ya nyinyi manispaa kupata miti kwa ajili ya mbegu. Mimi nasema pamoja kwamba ni mzee, ikiwa mtapenda mimi kushiriki hata kupanda miti kwa tayari, naweza kupanda ile milima, bado sijachoka kabisa. Sisi Waafrika hatusaidiani. Mengi amekufa, kila mtu asema mengi mengi. Sasa lazima tujiulize mengi wangapi? Ule mengi tulimwandaa sisi na Nyerere. Sisi mimi nilikuwa natengeneza, nilikuwa nakwenda nyumbani kwa Mengi, alianza na penseli, baadaye kalamu ballpen. Tumempandisha mpaka alipo. Ni watu zaidi ya 800 niliowapandisha mimi nikiwa waziri wa viwanda. Ndio mimi nauliza swali hii ya madiwani, jiulizeni. Viwanda mnavyozungumza vitakuwa vya nani? Maana hata hiki cha kwenu cha Mswahili mwenzako haki mwenzenu hakufanyi kazi na hakuna mtu anayeshtuka. Au naipa, nasema uongo? Ukweli wakija watu wanasifu kwa, lakini tuko pale pale. Ng'ombe hapa tuna ng'ombe wengi. Mimi nimejenga kile kiwanda kwa ajili ya ng'ombe za Rukwa, Katavi na Mbeya. Ng'ombe zaidi ya 5,000 DC shahidi zinakwenda Zambia. Kwenye kiwanda wa Zambia wamejenga machinjio. Tena sio kama ya kwangu. Wamejenga pale mpakani Mbala. Kwa ng'ombe zetu ndio zinakwenda kulishwa nani? Kulisha kiwanda cha Zambia. Sasa akili iko wapi hapa? Ndio. Maana hiki ni cha Rukwa, sio cha Dar es Salaam. Mkuu wetu wa mkoa, nataka niwaambie jambo moja ambalo si vizuri kulisahau. Nyinyi waheshimiwa madiwani, nyinyi wote mtumieni mkuu wa mkoa huyu aliyekuja sasa. Ni mtu mwenye hekima kubwa sana na anapenda maendeleo. Hana kiburi, hana jeuri, ana utu. Mshikeni, mfanye naye kazi. Mimi kwa mara ya kwanza nimeona mkuu wa mkoa aliyesafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kusemea kiwanda hiki. Kwa mara ya kwanza. Pili, msichukie, lakini mwana mimi nimeumbwa vibaya. Nyinyi mnachinjia ng'ombe kwenye mtaro, kiwanda kiko pale. Kwa sababu mnadhani, na wengine zenu wengine walikuwa wanasema tukichinjia ng'ombe kwa Mzakaya tutampa hela za ushuru alafu atatajirika. Mimi ni tajiri roho yangu. Mimi mwenyewe roho yangu ni tajiri. Kuna mtu ananiona kwa mashaka. Mimi ni tajiri kwa roho. Takufa tajiri kwa roho. Sasa mimi sikilizeni nyinyi Waswahili. Ng'ombe nyinyi wanachinjwa kwenye mtaro kule, mnaweka kwenye toroli. Nyama inabebwa kwenye matoroli. Hata aibu wala hamuoni. Kwa sababu mnasema ni cha Mzindakaya. Sio changu, ni chenu kile. Nimewajengea nyinyi na watoto wenu.
Kwamba hajawekeza popote chochote nje ya Sumbawanga isipokuwa kawekeza Sumbawanga, na ndicho hichi anacho tushawishi na sisi tufanye. Kwa kweli Mzindakaya, mimi binafsi nikupongeze kwa hamasa uliyotupatia, na niwaombe waheshimiwa madiwani wenzangu tupokee agizo aliyotupatia, hususan swala la miti. Ni kweli Sumbawanga jamani iko wazi, tulikwenda tukaangalia Njombe, tumeenda tumepita Iringa, hakuna diwani yote atasema kwamba Njombe iko uchi, haiwezekani. Njombe kila mahali kuna mti. Njombe na Sumbawanga kuna tofauti gani? Kwa hiyo naomba tupokee wito wa mzee Mzindakaya kwa haya yote aliyotuachia. Mzee Mzindakaya, tunakushukuru kwa kujiunga nasi katika hamasa. Tukuombea afya njema, uendelee kuwa nasi. Sijui una umri gani, lakini tuombe ufike hata miaka 120 hivi ili uendelee kuwa nasi. Bariki, asanteni sana.
Tutaendelea kukutumia. Mkurugenzi yupo, kama ikiwezekana mkurugenzi, basi tuombe kwenye kikao cha CMT Mzee Mzindakaya akaje ili apate muda wa kutosha ili kuelezea na wataalamu waweze kunoti na hatimaye walete kwetu. Na ziara ile tuliyoifanya Njombe, Mheshimiwa Mzindakaya, kila diwani ni kama ulijua kile alichojifunza kule Njombe na Iringa. Turudie kukushukuru tena, lakini tuombe Mwenyezi Mungu akupe afya njema na maisha marefu ili haya uliyoyaandaa yaweze kutimilika. Asante sana.